Amen, amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo tunaendelea na kipindi tulichoanza wiki iliyopita, Unayotakiwa Kufahamu Mwaka 2021, na leo tunaendelea na sehemu yetu ya pili, na kipindi kitaendelea kufundishwa na mama mchungaji, First Lady, Mama Esther Nasuwa. Lakini kabla hatujaanza kipindi chetu rasmi, ningeomba nimkaribishe mchungaji wa makanisa ya Umoja Church, Pastor Absalom Nasuwa, ili aweze kutufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Karibu Pastor Nasuwa.
Asante sana Dada Priska, nimshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya dawati zima la Bible Study. Basi tuende kuomba. Baba na Mungu tunayekutumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, tunashukuru kwa neema nyingine tena uliotupa ya kuja mbele ya madhabahu hii ya Bible Study ili kujifunza kutoka kwako. Asante kwa jinsi ambavyo umesimamisha kuhani wa zamu siku ya leo, mke wangu Mama Esther Nasuwa, bana kwenda kuleta ujumbe ambao unatukumbusha mambo muhimu ya kuzingatia 2021. Na kwenda kumweka mikononi mwako ukamtumie kama ulivyokusudia, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana, asante sana Pastor Absalom Nasuwa, pastor kiongozi wa makanisa ya Umoja Church, akizungumza kutokea hapa Dallas, Texas. Basi kwa niaba ya dawati zima la Bible Study tunapenda kuwashukuruni wote kwa kuingia katika kipindi cha leo, na bila kupoteza muda ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kutupa sheria zetu za vipindi vya Bible Study, na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu kwa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen. Asante sana Dada Priska, na nimshukuru mchungaji Absalom Nasuwa kwa kutufungulia kipindi kwa siku hii kwa sala ya jioni. Karibuni wote katika sehemu ya pili ya Bible Study ya somo letu hilo ambayo tumeshatangaziwa. Tunajiandaa kuanza muda mfupi sana ujao. Naona mwalimu yuko tayari na naamini kwamba na nyinyi vile vile mko tayari. Lakini kama kawaida, nafasi yako ya mwisho basi ya kuendelea kwa shemasi, tafadhali forward ile message, ile flyer uliotumiwa kukumbusha kuhusu kipindi hiki, ukiwakaribisha watu wengine watatu, tuarifu kwamba kipindi chako cha Bible Study kinaanza rasmi. Na kama kawaida basi kuna sehemu ya maswali na majibu itakayokuja dakika 40 zijazo kuanza hivi sasa. Tutapata nafasi ya kuingia katika sehemu ya maswali na majibu. Kwa hiyo tafadhali Biblia yako, kalamu na karatasi viwe karibu ili uweze kujiweka sawa, uwe tayari kuingia katika sehemu hiyo. Sehemu ya pili ya unatakiwa kuyafahamu kiroho kwa mwaka huu 2021 inaanza. Kumbuka basi part ya kwanza tulianza na Luka 19:41 mpaka 44. Hiyo ndio somo lilipokuwa limejikita. Tulisoma vitabu vinne kwa siku hiyo. Hosea 4:6, Yohana 1:5, Matendo ya Mitume 17:30 na Wakorintho wa kwanza 8 mpaka 3. Tulifunza mambo mengi makubwa kabisa ambayo yalikuwa yamejikita zaidi katika kujihusisha na dini kimazoea, yale ambayo unaweza ukayapata. Tulifundishwa kwamba tusijizuishe na dini kimazoea. Kwa hiyo tulikuwa tumejishikilia hapo, na msingi mkubwa mwalimu alikuwa ameweka katika sehemu hiyo. Basi leo tunaingia katika sehemu ya pili ya somo hilo, na bila kupoteza muda naomba nimkaribishe Umoja Church First Lady Mama Esther Nasuwa, sehemu ya pili ya yale ambayo tunatakiwa kuyafahamu kiroho kwa mwaka huu wa 2021. Karibu mwalimu.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Basi ninamshukuru Mungu kwa siku nyingine tena ambayo ametupa, na kama mtumishi alivyosema tulianza last week na wiki hii tunapenda tena tuendelee kwenye pale tulipoachia, na niliongelea kidogo last week hasa matatizo mengi tulionayo au yote tulionayo yanatokana na ile level yetu ya kumjua Mungu, yanatokana na ignorance, yanatokana na jinsi gani unamjua Mungu, level yako ya kumjua Mungu.
Kwa hiyo tuliona vitu kadhaa ambavyo vinatusababisha tutaki kwenye mahali tulipo, hasa hatuendelei mbele. Kwa nini hatuendelei mbele katika kila eneo la maisha yetu? Kwa sababu Mungu anatutaka tuendelee mbele, tupige hatua katika maeneo yote, kama ni career wise, kama ni health wise, kama ni spiritual wise, kama ni economic. Mungu anataka tu advance katika kila area ya maisha yetu. Lakini kwa nini tuna stuck? Kwa nini hatuendelei mbele? Na unakuta kwa sababu Mungu anatukusudia tu advance katika kila area, na tukikaa katika principles za Mungu ndio anatutegemea tu advance. Unakuta kwa sababu hatuendi kama Mungu anavyotaka, unakuta shetani anapata milango ya kutuvamia, shetani anapata milango ya kutuletea matatizo, kwa sababu tu hata kama hauko vizuri in financial wise, unajikuta sometime una hiki kinakusumbua, hiki kinakusumbua, hiki kinakusumbua. Sometime unapata blood pressure. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu unafikiria nitaishije, unafikiria watoto wangu itakuwaje, nafikiria rent nitalipaje, nafikiria vyote hivyo vinakustress na unajikuta hata unapata BP, shetani anapata mlango. Lakini Mungu hakutukusudia tuishi maisha kama hayo. Mungu anatukusudia to advance in every area of our life. Anatukusudia tusonge mbele katika how to raise our kids, anatukusudia tufanikiwe. How to in economic area anatukusudia tufanikiwe. Health anatukusudia tufanikiwe. Kila area ya maisha yetu anatukusudia tufanikiwe. Kwa nini hatufanikiwi? Ni kwa sababu pia nilivyoongea last week kuwa hatudipu maisha yetu kwa Mungu kama inavyotakiwa. Hatuendi ndani kabisa kukaa na Mungu. Tumemfanya Mungu wa mazoea, tumemfanya Mungu. Kuna mtumishi mmoja, kijana mmoja mdogo, I think ni Nigeria, ameimba wimbo aliouimba kuna wimbo mmoja aliimba na upenda, ule wimbo unaimbaje? Oh matters, nimesahau, lakini wimbo aliouimba mwingine aliouimba anasema Mungu wetu si scam, Mungu wetu si joka. Tunamtumikia Mungu ambaye si scam wala si joka. Lakini Wakristo wa leo tuna kaa kama tunamtumikia Mungu ambaye sio real Mungu, sio Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyojaza, sio Mungu ambaye wakati ule wana katika Agano la Kale wale waliokuwa wanaingia patakatifu patakatifu, aliyekuwa tu anamkosea Mungu akiingia pale akitaka kukutana na Mungu anakufa pale pale. Lakini ni Mungu yule yule, hajabadilika. Lakini sisi leo tumemchukulia Mungu kirahisi, tumemchukulia Mungu kirahisi mno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachotaka kuambia kuwa kukua kwetu katika area zote sio automatically, sio kwa sababu nimekaa kwenye wokovu miaka 20 au nimekuwa Mkristo tangu nizaliwe, nimebatizwa kwa maji mengi au madogo, sijui nimefanya nini.
Amen.
Kukua kwetu si automatically. Kukua kwetu katika area zote ni intentional. You have to intend kukua. Ni lazima uweke effort katika kukua. Ni lazima uondokane na huo ujinga fulani. Ni lazima ujitahidi kutafuta knowledge ambayo ni spiritual na secular. Yaani ni lazima katika hiyo area ujaribu kutafuta knowledge ambayo itakutoa katika hiyo situation, ikupeleke hatua moja nyingine mbele. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia, kukua Katika area zozote, kuadvance katika area zozote, kufanikiwa katika area zozote zile za maisha yetu, sio automatically. Ni lazima uintend, ni lazima u sacrifice, ni lazima uamue mwenyewe, ni lazima uamue mwenyewe. Nilikuwa na tafakari wakati naandaa hili neno, watu mara nyingi hata kama mimi ni labda ni mtu ambaye hajaoa au kuolewa, mtu ambaye hajaoa au kuolewa anatamani anajua kuwa nitakuja kuoa au nitakuja kuolewa, au huyu kijana anajua nitaoa. Ukiwa unajua nitakuja kuoa, nitakuja kuwa na watoto, nitakuja kuwa raise watoto, ni lazima ujiandae. Ni lazima uanze kujiandaa. Ni lazima uanze kujiandaa. Kwa hiyo kila kitu kinahitaji maandalizi. Ili uweze kusucceed in that area, you need effort, you need kuji prepare mwenyewe, you need to have knowledge on that area, kuwa nitafanyaje, nitaenda kusoma, nitakuwa na kazi, nitawaraise vipi watoto wangu. Yaani lazima ujiandae. Ni lazima ujiandae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninachotaka kukuambia, kukua katika area ninayokuambia kukua spiritually, kukua katika area zozote, nimesema haijalishi ni muda gani umeitwa Mkristo, haijalishi ni muda gani umemjua Mungu. Kuna mtu mwingine anaweza akamjua Mungu muda mfupi na akakua kuliko wewe ambao umemjua Mungu labda miaka 20, labda umeokoka miaka 20. Na vitu gani vinaweza vikaonyesha, vitu gani vinaweza vikaonyesha huyu mtu ni more matured kuliko huyu mwingine? Kuna vitu ambavyo character fulani vinaweza vikakuonyesha, na ndio maana sisi character zetu ni lazima ziwe conformity na character za Yesu mwenyewe. Vitu gani ambavyo vinaweza kukufanya kukuonyesha kuwa huyu mtu yuko more mature? Zile principles za Mungu, zile principles, biblical principles, hizo ndio zinaweza zikanionyesha kuwa huyu mtu amekuwa yuko matured kuliko huyu. Biblical principle. Na ndio maana nataka kukuambia kuwa kitu ambacho nataka kukuambia kuwa katika kukua, hata uwe umeokoka, hata uwe hujaokoka, mtu ambaye anafuata biblical principle za kuadvance, za kuongezeka, lazima afanikiwe, kwa sababu ndio njia pekee ambayo unaweza ukafanikiwa. Hakuna njia nyingine, kwa sababu hatutoi opinion, tunaongea biblical principle. Biblical principle, mtu yoyote atakayezifuata ni lazima aongezeke, ni lazima afanikiwe katika hiyo area. Tumeona watu wengi, vijana wadogo wamekuwa mamilionea, wamebadilisha dunia, lakini ni kwa sababu wanafuata biblical principle. Hata kama amesema, hata kama ikuwa sio Mkristo, lakini unapofuata hizi biblical principle ni lazima ufanikiwe, ni lazima ufanikiwe, ni lazima uongezeke katika hiyo area, ni lazima, kwa sababu hakuna njia nyingine ya kukufanikisha katika area yoyote kama hujafuata biblical principle ambazo sheria za kibiblia ambazo zipo. Bwana Yesu asifiwe. Leo nitaanza na sheria moja hii ambayo tutaijadili na Mungu atusaidia jinsi tunavyoenda. Nitaanza na sheria moja inapatikana kutoka kwenye Proverbs 29:18. Hii ni sheria ambayo kila mtu akiifuata ni lazima afanikiwe.
Methali 29:18, neno la Mungu linasema pasipo maono watu huangamia. Tafsiri nyingine inasema watu huacha kujizuia. Pasipo maono, without vision people perish. Yaani hii hata tukienda kwenye maeneo yetu ya kazi, wanasema jamani, vision ya kampuni yetu. Hata tukienda wapi, kila mahali, kwenye kanisa, secular na kwenye spiritual issue, vision, vision, vision inazungumziwa. Vision inazungumziwa. Na hii haijatoka wapi? Ni biblical issue. Is a biblical. Kuwa bila maono watu huangamia. Na vision ni nini sasa? Na maono ni nini? Kama huna clear picture ya your destiny, hii ni naweza kusema ni clear picture. Yaani una clear picture ndani yako ya huko unakoenda. Ndio maana nimesema hata kama ni kijana anatazamia kuoa, anatazamia kuwa na watoto, anatazamia kuwa na kujenga nyumba, yaani lazima ile picha iko ndani yake kuwa mimi nitaoa, ninatamani niwe na watoto wawili au watatu. Kile kitu kiko ndani yake. Kwa hiyo kwa sababu kile kitu kiko ndani yake na ni picha iko ndani yake clear, unakuta anaweka mikakati, anaweka mikakati. Ingawaje vijana wetu sasa hivi ukisoma Joel 2:28 inasema na vijana wenu wataona maono, na vijana wenu wataona maono. Kwa hiyo unaona vijana wanapokuwa na maono wana muda mzuri, kwa sababu vijana akiwa na maono ana clear picture ya destiny yake. Kwa hiyo anaanza mikakati mapema ya kuandaa destiny yake. Lakini ukiangalia vijana wetu sasa hivi, ukimwambia vision ulionao ni nini, unaweza ukakosa. Au sisi wenyewe unakuta tuna miaka 40, 50, lakini ukimwambia mtu nipe clear picture ya vision yako, unaona hakuna. Hakuna. Na unakuta sometimes hizo ndoto tunazo, vision tunayo clear, tunayo vision, unayo ile vision au ndoto yako unayo, lakini unaweza ukakuta ndio naweza ukasema ndio unaweza kukuta tangu unakuwa unatamani kuwa na kitu fulani, unatamani ndani yako kuwa na NGO kubwa, unatamani una kitu Mungu ameweka ndani yako, unatamani kuwa na huduma kubwa ya international, unatamani kwa sababu ndio kitu kiko huko ndani, kipo huko ndani. Lakini kwa sababu nyuma tulivyoongea last week, kwa sababu hujadipu maisha yako kwa Mungu, kwa sababu hujazama kabisa kwa Mungu, ile clear picture haipo. Na kama ile clear picture haipo, huna mikakati kwa ajili ya kile kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kukupa mfano, nirudie hapa kuwa kama una ndoto, kama una vision, kama una maono, it's well and good.
Amen.
Ninachotaka kukuambia mtu unayenisikiliza, kama maono yako hata kama ni ya kupindua dunia, hata kama maono yako ni mazuri kiasi gani, hata kama maono yako ulikuwa nayo, umekuwa nayo na kweli unaditami na kweli unaona humo ndani unayo maono na una clear kweli unayo hayo maono, utakufa, utazikwa na maono yako kama huna mikakati ya kila siku ya kufikia yale maono. Kwa sababu kitu ambacho Mimi Mungu, kitu Mungu ameshasema na mimi akaniambia, ninachokufundisha wafundishe watu wangu. Ndicho ninachotaka kukufundisha mtu unayenisikiliza. Maono unaweza ukawa nayo, maono ya watoto wako, maono ya future yako katika area zote za maisha yako, maono ya career yako, maono yote ambayo unaweza ukawa nayo, it's well and good. Lakini kama huna mikakati ya kila siku ya kurichi yale maono yako, itakuwa ni historia, itakuwa yatabaki kwenye kitabu au yatabaki kichwani, na utazikwa na maono yako kwenye kichwa chako au kwenye vitabu vyako. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kinachotukosa kama tayari una maono, tayari unajua hiki ndicho kitu kilicho ndani yangu, kweli ninataka kuwa na huduma kubwa, kweli nataka kuwa na NGO kubwa, kweli ninataka kusoma hiki na hiki na hiki, kweli ninataka kufanya hiki na kile na kile, kweli nataka kuraise watoto wangu wawe vipi.
Amen.
Kila area ya maisha yetu ambayo tunataka tu advance, kama huna mikakati ya kila siku, kama huna daily task ya kila siku, goal zako za kila siku kufikia kwa ajili ya yale maono yako, haitaweza. Haitaweza. Ninachotaka kusema, neno la Mungu linasema pasipo maono watu huangamia, pasipo maono watu hushindwa kujizuia. 24 hours Mungu aliyokupa leo, 24 hours Mungu aliyokupa leo ni part ya vision yako, inakusaidia wewe kufulfill ile destiny yako. Hii 24 hours Mungu aliyokupa leo. Na ndio maana ninasema kama hii 24 hours ya leo huja utilize, umesha affect vision yako, umesha affect yale maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama hii 24 hours ya leo hujaiplan hii 24 hours ya leo, ambayo 24 hours ya leo ni part ya maono yako, ndiyo inayokupelekea ufikie ile destiny yako. Kama hujaweza kuiwekea goal, kama hujaweza kusema leo ninafanya nini, kwa sababu let me tell you, haijalishi kama unakaa kwenye television masaa 8 au masaa 10 au masaa 20 kwenye television, kama yanaenda na ile vision yako, you are well and good. Kama unakaa kwenye social media masaa 10, 20, 30, kama yanaenda na ile vision yako, kama yana support, ina support kile kitu unachokifanya, kama kina support vision yako, you are good. Lakini kama haisupport ile vision yako, umepoteza muda, umepoteza muda. Na ndio maana kuna msemo wanasema upange siku, uipange before. Ni plani siku yangu before. Ndio ninaamka naenda kazini, ninarudi. Wacha hiyo watu tunaenda kazini tunarudi, tunaenda kazini tunarudi. Lakini pia yale masaa mengine lazima ni apply. Ni apply according to my vision, according to my destiny, according to picture iliyoko ndani yangu. Kitu gani ambacho natamani nikifanya? Lazima ni plan before ile siku, lazima ni plan before time, ni plan siku ya kesho, ni plan siku inayokuja.
kabla ya hiyo siku haijafika, kwa sababu kama huja plan, kuna ule msemo wanasema usipo plan siku watu wengine wataplan for you. Ndio maana mtu anakupigia simu, oh, are you available? Yes, I am available. Oh, nataka umfanyie hiki. Upo kwa sababu hukuplani ile siku, unajikuta tu you are moving with any bado, kwa sababu hukuplani ile siku. Lakini kama mtu, hakuna mtu ambaye amefocus kwenye vision yake, amefocus kwenye, alafu akawa na muda wa ovyo, wa kupotea, yani mtu tu akampata tu kwa urahisi. Watu ambao wamebadilisha dunia, watu ambao wamekuwa mamilionea, wamekuwa hawana muda kabisa ambao sisi tunao, hawana, kwa sababu ana focus. Na ndio maana kwenye ile neno tumesoma la Proverbs, pasipo maono watu huangamia, watu hushindwa kujizuia. Watu hushindwa kujizuia kwa sababu gani? Huna ile clear picture, huna nini unataka kufanya, huna goals, huna daily tasks ulizoweka ambazo zina focus kwenye ile vision yako, huna. Kwa hiyo huwezi ukajizuia. Hiki kikija utaenda, huu upepo ukija unaenda huku, upepo ukija unaenda huku. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Methali 23 mstari wa 7 anasema aonavyo nafsini mwake, aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo tukiongea kuhusu vision, vision ni macho, jinsi unavyoona, jinsi unavyoona hivyo hivyo ndio Mungu anakupa. Jinsi unavyoona hivyo hivyo Mungu anakusaidia kufikia yale malengo yako. Na ndio maana nimetoa mfano, kama kijana anaona picha yake, anaona mimi nitakuja kuoa, nitakuja kuwa na mke, nitakuja kuwa na watoto, natamani na watoto watatu wanne. Kwa hiyo anaona ndani yake, anaona ndani yake, na Mungu ana provide kwa sababu ameona tayari. Nataka kuwa na huduma hivi na hivi na hivi, ndani ameona. Anasema aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Nakumbuka kuna dada mmoja tulikuwa tulimaliza naye shule kipindi kimoja, tena mamake alikuwa matron yetu Zanaki. Yule dada mpendwa, alikuwa anampenda Mungu sana, akawa amepata mchumba na aliolewa the same, I think kipindi kile kile hata mimi nilivyokuwa nimeolewa. Lakini yeye wakati alipokuwa na ule mchumba alikuwa anasema mimi mbona sioni kama nitakuja kuwa na watoto. Akawa anasema sioni kama nitakuja kuwa na watoto. Yaani jinsi alivyokuwa anaona ndani mwake, hatukuwa tunajua ni nini, lakini alikuwa anasema sioni kama nitakuja kuwa na, yaani alikuwa haoni ile picha ya kuwa mimi nitakuwa na ndoa yangu, nitakuwa na watoto, nitarezi. Hakuwa anaona hicho kitu ndani mwake. Ninakwambia yule dada aliolewa harusi kubwa vizuri, alifariki wakati tu ameconceive mimba ya kwanza, akafariki. Tukaja sasa tunaangalia yale maneno alikuwa anayasema before, alikuwa haoni, yani ile picha haikuwepo ndani yake ya future ya ndoa yake haikuwepo. Kwa hiyo aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Na jinsi tunavyoona ndani, jinsi tunavyoona ndani yetu, ndivyo hivyo Mungu ana provide kwetu, ndivyo hivyo Mungu anakusaidia, ndivyo hivyo Mungu anakusaidia, kwa sababu ndicho unachokiona. Utaweka mikakati kwa ajili ya kukifikia kile unachokiona ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukajiangalia wewe mwenyewe, ukaangalia hata vijana wetu wengi, ukaangalia hakuna mtu unaweza watu ambao tumeambiwa kuwa vijana wataona maono, lakini unaweza kuta hawana kitu ndani. Yeye anajua nisome, wazazi wanakuambia soma, maliza kusoma, nenda ukaajiriwe, lakini maono ya Destiny yake hana. Kwenye Waefeso 5:15 mpaka 17, ukisoma hiyo area utaona jinsi Paulo alivyokuwa anazungumza na ile kanisa la Efeso. Akawa anaambia, angalieni jinsi mnavyoenenda. Angalieni jinsi mnavyoenenda, mkiukomboa wakati. Mstari wa 16, mkiukomboa wakati. Mstari wa 17 akawa anasema, msiwe wajinga, bali fahamuni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo hawa watu sisi tujiangalie tunavyoenenda. Kwa nini tujiangalie tunavyoenenda? Kwa sababu tumeshapoteza muda vya kutosha. Kwa sababu tumeshapoteza muda. Ndio Paulo akasema angalieni basi jinsi mnavyoenenda, kwa sababu kipindi hiki yamkini watu wengine wako over 50, lakini hili hatujui destiny yetu ni vipi. Wengine wako below 50, kipindi cha pili ambacho ni wakati wa kufanya kazi kwa nguvu katika maono Mungu aliyokupa, lakini sisi hatujitambui. Lakini Paulo akawa anasema hebu angalieni jinsi mnavyoenenda. Angalieni jinsi mnavyoenenda. Angalieni jinsi mnavyoenenda. Kwa nini anasema angalieni jinsi mnavyoenenda? Kwa sababu kuna vitu vingi vinatupotezea muda for nothing. Kuna vitu vingi vinatupotezea muda. Kuna vitu vingi vinapoteza muda wetu. Ndio anasema angalieni, endeni mkiukomboa wakati, kwa sababu sasa wakati umeshapotea, tuende tukiukomboa. Na ndio maana inafika pale mahali anasema mtarudishiwa hiyo miaka iliyoliwa na tunutu na madumaji. Kuna miaka ambayo imeliwa, kama utajua kuwa unatakiwa ukomboe, ndio maana Mungu anasema nitarudisha ile miaka iliyoliwa na tunutu na madumaji, kwa sababu miaka imeshapotea. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kina affect muda wako, chochote kile ambacho kina affect muda wako kina affect destiny yako. Chochote kile kina affect muda wako leo kina affect destiny yako. Na ndio maana mtu akiwa na clear vision na yuko kwenye mikakati ana ile clear picture vision yake, utaona pia na watu wanaomzunguka wanaendana na ile vision yake. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta tu na watu wanaomzunguka wanaendana, wanasupport ile vision yake, wanaendana na ile vision yake. Lakini ukiwa una watu ambao wanakuzunguka ambao hawasupport ile vision yako, hawakusupport katika kile kitu ambacho una aim kukifanya, unakuta wanakurudisha nyuma. Na wao hawana hasara, aliyo na hasara ni wewe, kwa sababu yamkini hawana kile kitu, ile mzigo Mungu aliweka ndani yako. Labda ana huduma kubwa ameweka ndani yako, labda anataka ufanye kitu kikubwa ambao labda yeye hana, au wewe Mungu amekuweka hapo labda usaidie, labda kwenye familia yako yote wewe ndio mtu wa kwanza ambao Mungu anakuangalia uwasaidie, hata uondoe umaskini ulioko katika familia yenu, au uondoe magonjwa ya laana yaliyoko katika familia yenu. Lakini wewe mwenzako aliyoko karibu na wewe, yeye hana hiyo, yeye hana hiyo, atakurudisha nyuma. Na ndio maana ukiwa na clear picture, Watu utakao attract ni wale ambao watasupport vision yako na sio wale ambao watakao kurudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Paulo akawa anasisitiza, angalieni jinsi mnavyoenenda. Na maana angalieni jinsi mnavyoenenda, tuangalie vitu gani tunavyovifanya ambavyo vina faida na vitu ambavyo havina faida kwenye kile kitu Mungu alichoweka ndani yetu. Na ndio maana nikasema kama huplani siku yako, kama maono yako, kila kitu unachokifanya, maono yako ulionayo, kama hayana daily task, kama hayana goal, mikakati ya kila siku, kama hayana, ujue tu hiyo itakuwa ni maono yatabakia tu kuwa nataka kuwa na kanisa kubwa, labda nataka kuwa na NGO kubwa, nataka unajua tunaweza hali tulizonazo, unaweza ukajikuta unaondoka duniani, yamkini labda umewachia watoto wako nyumba, na yani huna legacy yoyote ambayo unaacha. Hakutaacha legacy yoyote, na hata hiyo nyumba labda ulioacha kwanza itakuwa imepitwa na wakati, wataiuza, kwa hiyo za kwako zimeisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anataka tuache impact kwenye society, tuache impact. Anakutaka uache impact fulani kwenye society kabla hujaondoka chini ya jua. Na ndio maana these things are serious, kuwa ili utimize ile kusudi. Daudi alisema alipokwisha kulitumikia shauri la Bwana akalala. Alipokwisha kulitumikia shauri la Bwana akalala. Kwa kuna kusudi la Mungu alilotukusudia. Kuna kusudi la Mungu alilotukusudia akatuleta chini ya jua. Sio kwa ajili ya kwangu na mke wangu na mume wangu na watoto. Kuna kusudi la Mungu alilokusudia akakuleta chini ya jua. Ukiondoka unaacha impact. Na hiyo ndio Mungu, shetani anapiga vita. Shetani anatupiga vita usiku na mchana ili tusiweze kuwa na clear picture. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema msiwe wajinga, bali yafahamuni ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Anasema msiwe wajinga, yafahamuni. Fahamuni ni nini Mungu anachokutaka wewe. Fahamu ni nini Mungu anataka ufanye. Usiwe wajinga, lakini fahamuni ni nini kweli yaliyo mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ambacho nataka kuongea ambacho kinatuzuia sometimes tusi move. Romans 12:2 anasema bali mgeuzwe nia zenu mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema. Mgeuzwe nia zenu, kwa sababu mindset, jinsi tunavyoona ndani, mindset zetu, culture zetu zinatufanya tusiweze kufikia lile kusudi Mungu alilokusudia. Na ndio maana Paulo aliona katika kanisa la Warumi akasema mgeuzwe nia zenu. Yamkini kuna vitu ambavyo wewe unaviangalia unaridhika na ile hali ulionayo kwa sababu kwetu ndio hivyo tulivyo, sisi ndio hivyo tulivyo, kacha yetu iko hivyo hivyo. Kwa hiyo tumeridhika. Na ndio maana kama tusipokuwa na mind ya Kristo, kama tusipogeuzwa nia zetu tukawa na ile mind ya Kristo mwenyewe, Hatutaweza kutimiza lile kusudi ambalo Mungu ametukusudia. Yamkini kinachokuvuta nyuma ni hiyo mind yako ya kusema sisi hivi ndivyo tulivyo, sisi hivi ndivyo tulivyo. Na ukiangalia kwa wenzako wote katika familia yako, wewe ndio uko afadhali. Kwa hiyo unaona ni sawa, lakini kumbe Mungu ametukusudia makubwa. Mungu ametukusudia tu advance katika kila area ya maisha yetu, kila area ya maisha yetu. Waefeso 1, ukisoma ule mstari wa 17 na wa 18 pale, ukipata muda tu utasoma, lakini nataka kuzungumza. Paulo alikuwa anawaambia kanisa la Efeso, alikuwa anaombea roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Akasema na macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, kwa sababu giza hamtaona kama Mungu anavyotaka muone. Na hii kitu ambacho nilikuwa naongea time management. Time management ni hekima ya Mungu juu yako. Ndio maana akasema roho ya hekima na ufunuo, kwa sababu hakuna gift ambayo Mungu zaidi ya gift ya Yesu kufa msalabani na kutuokoa. Gift nyingine Mungu aliyokupa ni time. Na ndio maana shetani anacheza na muda wako kama huna habari. Shetani anakazana kuwaharibia muda wako. Mwaka unaisha, mwaka unaisha, mwaka unaisha, miaka inaendelea. Kwa sababu the only gift ambayo Mungu ameweza kukupa ni gift ya muda, ambayo hiyo shetani anaijua na anakoroga, anakukoroga nayo. Sasa ukiweza kuwa na time management nzuri, destiny yako iko clear tayari. Ukiweza kumanage hiyo maono yako ukayarelate na muda wako usiupoteze, tayari hii ni hekima ya Mungu, ni ufunuo wa Mungu. Na ndio maana akasema alikuwa anaomba roho ya hekima na ufunuo katika kumjua Mungu, na macho yao yatiwe nuru ili wakaone. Maana ukiwa kwenye giza huoni, wewe utaona sawa tu, utaona sawa, mwaka umeisha. Mtumishi mmoja alisema, mimi nilichukia kabisa kusherehekea birthday, na asema nilichukia kabisa kwenye age yangu nikiwa bado kijana mdogo, nilichukia kabisa kusherehekea birthday kwa sababu nilikuwa nataka kujua Mungu nataka mimi nifanye nini, nataka nione clear picture ya maisha yangu kabla. Akasema nilikataa kusherehekea birthday akiwa kijana mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hivi tunasherehekea, tunaona mwaka umepita, mwaka umeanza mwingine, tunaenda. Ndio maana nimesema mwaka huu, hebu mtu unayenisikiliza, kila mtu adetermine kubadilika, kila mtu adetermine kusema this is enough. Maisha nilionayo sasa hivi ni basi, hapa ni mwisho. Maisha haya, maisha ya kiroho ulionayo, maisha yoyote ulionayo ambayo sasa hivi mwambie Mungu, mwaka huu ninataka mabadiliko, ninataka mabadiliko, kwa sababu tutakuwa fumba na kufumbua, tunakuwa mwaka 2022. Ulikuwa na miaka 50, unakuwa na miaka 51, unakuwa na miaka 55, unakuwa na miaka 60. Kufumba na kufumbua. Lakini hebu tumwambie Mungu mwaka huu, haya maisha ni mwisho, hatuendelee kuishi tena maisha haya. Ni determination yako mwenyewe.
Unaweza kuwa umeridhika na hali hiyo ulionayo, lakini nakwambia usiridhike na hiyo hali ulionayo. Mungu anakukusudia makubwa zaidi. Mungu anakusudia makubwa zaidi. Kataa kabisa hali ulionayo. Mwambie Mungu, mwaka huu ni mwisho. Sitaishi maisha haya financially, sijui economic, sijui spiritual, kila kitu. Na ndio maana neno la Mungu linasema mfanikiwe katika mambo yote kama roho zenu zinavyofanikiwa. Ndio maana katika yote ni lazima tudip kwa Mungu, kwa sababu anasema lazima tutafanikiwa katika roho, ndio tutakavyofanikiwa katika mwili. Kama unataka kuwalea watoto wako vizuri, ukawape wakawa na destiny nzuri, kama unataka maono yako yafanikiwe katika kila hali, lazima ukafanikiwe katika roho. Na ndio maana ni lazima tukatae maisha yetu ya kiroho tulionayo. Ni lazima tumwambie Mungu tunataka kujua wewe zaidi, tunataka kuingia ndani zaidi. Na matatizo mengi tulionayo utashangaa yanaisha bila sisi kujua, kwa sababu tumejibu maisha yetu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninachokuombea mtu wa Mungu unayenisikiliza, kuwa Mungu aweke kiu ya tofauti ndani yako kuanzia sasa, njaa ya tofauti ya kutaka kuona kwa nini uko duniani, kwa nini upo, kwa nini mpaka sasa hivi Mungu hajakuondoa, kwa nini mpaka sasa hivi unaishi, kwa nini mpaka sasa hivi Mungu amekupa pumzi. Mungu unamwambia Mungu, kwa nini nipo bado ninaishi? Mungu aweke njaa na kiu ndani yako ya kutaka kujua Mungu anataka ufanye nini. Macho ya mioyo yenu yakatiwe nuru, ukaone lile Mungu anataka kuona. Tunamtumikia Mungu aliye hai. Hatumtumikii Mungu ambaye ni joka, hatumtumikii Mungu ambaye ni scam kama yule artist alivyoimba. Hatumtumikii Mungu wa hivyo. Tunamtumikia Mungu ambaye ni real. Tunamtumikia Mungu ambaye ni real. Na ndio maana maisha yetu lazima yabadilike. Kama ulikuwa unampiga mke wako, au maparo kila siku kila siku, ndipo maisha yako kwa Mungu zaidi. Ndipo maisha yako kwa Mungu zaidi, kwa sababu hicho tu ndio solution. Kama ulikuwa una argue na mke wako na mume wako, hamwezi kuendelea mbele. Hebu ndipo, au na watoto, hebu ndipo maisha yako zaidi kwa Yesu, kwa sababu ndio solution. Ndio solution. Kama ulikuwa unasema mimi nimeshakata tamaa na watoto wangu, nimeshakata tamaa, hebu nenda zaidi kwa Yesu, nenda zaidi ndani kwa Mungu, kumtafuta Mungu. Utaona Mungu anakupa hekima na ufunuo katika kuenda na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Nirudishe kipindi kwa mtumishi wa Mungu.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, Umoja Church First Lady Mama Esther Nasuwa, kwa kutuongoza vizuri kabisa katika somo hili la unayotakiwa kuyafahamu kiroho kwa mwaka huu wa 2021. Kumbuka basi kwa wewe msikilizaji, ilikuwa ni sehemu ya pili kwa siku ya leo. Tumeanza wiki jana, tumejifunza mambo mengi kabisa, lakini kama kawaida ya Bible Study yetu, huwa hatuishii hilo. Huwa tunahakikisha kwamba chochote kile ambacho umebaki nacho kama dukuduku, ama kuna kitu ambacho hukuweza kusikia vizuri, ama inawezekana kuna kitu ulitegemea kusikia lakini hukusikia, usiondoke nacho. Tunakupa nafasi ya kuweza kuchangia ama kuuliza swali, na kwa hivi sasa basi laini zetu wote zipo katika mute. Tafadhali angalia simu yako, utabonyeza alama ya nyota nambari 6, yani star 6 mara moja tu itakutoa hewani. Utajitambulisha japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, na ndani swali lako ama changizo ndani ya dakika 2.
Mwalimu kama atakuwa ni bado Mama Nasuwa ama mtu mwingine yote ajaribisha kujibu ama kuchangia, tutakupa dakika moja upendeleo, utapata dakika 3. Basi laini zetu zipo wazi, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu.
Amen. Mimi ni Esther hapa, napiga kutoka Florida. Kwanza nataka kutoa shukrani zangu kwa mama mchungaji. Kwa kweli ni neno limekuja kwa wakati. Nilisikiliza last week. I couldn't wait kuingia kwenye Bible study this week. Nashukuru sana. I don't know kama nina swali per se, but kuna neno moja linasema, nafikiri, I don't know if liko kwenye Deuteronomy au wapi, but ilikuwa inasema kwamba kabla I think kabla hujatungwa kwenye tumbo la mama yako na alikujua. So ina maana kwamba mimi ninavyolichukulia mimi, ina maana kwamba Mungu anajua tuna nafasi gani hapa na kwa nini tuko hapa tulipo. But kuna wakati ambao everybody amepewa masaa 24 yale yale, lakini everybody anayatumia tofauti, meaning kuna life kama wewe ni mama au ni baba nyumbani, kuna watoto. So hiyo time management is one of the most challenges ambazo kufanikiwa inakuwa ngumu. Na nimekuwa nasoma soma Biblia lately kutaka kujua ni kwa jinsi gani Mungu anasema nini kwenye swala la muda. Na pili, swala la kufungwa ufahamu. Sometimes unahisi kama vile akili yako inahitaji kufanyiwa marekebisho. Sio kwamba you're not thinking anymore, but it's just that hauna, you're not functional. Yani umeridhika, umekaa bila a stepping stone. Hakuna kitu, hauna ile drive tena, hauna kama ulivyokuwa unaongea vision. So especially kwenye familia zetu, these growing families tulioko kwenye miaka 30, 40, tunao move up. Changamoto za maisha zimekuwa nyingi. Sasa how tutajikwamuaje kwenye swala la kufungwa ufahamu? Na sometimes nahisi kwamba unaweza kuwa umefungwa ufahamu kwa hila au kwa udanganyifu bila wewe kujua. Sasa on challenges like that, sisi Wakristo ambao maybe we are light knowing the Bible or Mungu yuko karibu na sisi lakini hatujui jinsi ya kumsikia anavyoongea na sisi, tunafanyaje hapo? I hope nimeeleweka. Amen.
Amen, amen. Asante sana, swali zuri. Karibu, nikukaribishe mwalimu.
Amen, amen. Nilivyokuelewa, time management ni challenge. Yaani kama kuna summary ya kila kitu, unavyosema ile neno uliosema Mungu alitujua kabla hatujawa katika matumbo ya mama zetu, kabla hajatoka alitutakasa na kututenga kama watumishi wake, alivyokuwa anamwambia Yeremia, ni sawa kabisa. Lakini tunapokuja, tunapokuwa, tunapoingia katika, niseme labda tunapomjua Mungu, Mungu mwanadamu amemwekea free will. Hiyo ni kitu ambacho lazima tujue. Tumewekewa free will, na kama nilivyokuwa nilikuwa nasema kuwa kukua au kukua sio automatically, ni intentional. Yaani ni lazima uintend kukua, ni lazima uintend kusoma neno, giza liondoke, nuru ingie, uone kile kitu Mungu anachotaka uone. Yaani ni lazima uamue kukaa chini, uchukue Biblia usome, na usome kwa kutaka kujifunza, kujua. Sio kama desire ndani ya kutaka kujua. Na ndio maana nasema lazima uintend kutaka kugrow, uintend kuadvance. Ni lazima ukae uchukue Biblia usome. Kama unakaa kwenye television masaa 5, and then Biblia unasoma nusu saa, and then unataka hata kutafakari, hutaweza, giza halitaweza kutoka. Lakini kama umedetermine, kama umedhamiria kuwa ninataka kuondoa giza ili nione clear picture ya where mahali ninapoenda, utachukua muda wako mwingi kulishika neno la Mungu na kusoma neno la Mungu na kupata. Na ndio maana ili neno nililosema hapa kuwa macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, upate ufunuo, roho ya hekima na ufunuo ni inatokana tu na pale tunapokaa na kuyasoma maandiko na kukaa kumtafuta Mungu kwenye neno lake. Na ndio maana giza litaondoka, nuru itaingia, utaona. Kwa hiyo nuru ikiingia, unashangaa una picha inakuwepo ndani ya where unapoenda, yaani unakuwa una clear picture. Na kama una clear picture, kwa sababu kitu kinachotufanya sisi tusiwe na clear picture ndani ni kuwa shetani ameweka giza ndani yetu tayari. Kwa hiyo huoni destiny yako, huoni. Kwa hiyo kitu ambacho kitakachofanya uondoe hilo giza, ushangae ile kiu ndani inakuja, hamu ndani inakuja ya kufanya kile kitu ambacho unakiona ndani. Labda ulitamani uwe na labda na NGO kubwa, labda ulitamani uwe na career fulani, chochote. Unashangaa unaweka juhudi kwa kile kitu, yani tayari imekuja ndani yako, sababu ndicho picha unayoiona ndani yako. Kuwa nataka nifikie katika lengo hili, nataka labda nijenge nani shule kubwa ya yatima. Kwa hiyo kile kitu kilicho ndani yako unashangaa nguvu inakuja ndani. Kwa sababu gani? Umeshapata picha halisi, unakazana kufanya na kuweka mikakati ya kila siku ya kufikia yale malengo. Lakini kama shetani ndio anayetupa giza, anayetuingizia giza ndani, kwa sababu giza litaondoka tu pale ambapo tunakaa kwenye maneno ya Mungu, tunapata ufahamu, tunapata mafunuo. Ndio maana tunasema hekima na ufunuo uwe ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama nimejibu vizuri swali lako au mtu mwingine pia anaweza akajibu.
Amen. Asante sana kwa jibu zuri kabisa hilo. Labda nirudi kwa muuliza swali, mke wangu Nisa, tuko sawa?
Amen. Nashukuru sana mchungaji. Amen.
Amen. Labda mchungaji nijaribishe kujazia katika hilo. Ni swali ambalo nafikiri limetusumbua watu wengi sana. Kama Mungu anafahamu kile ambacho amekuleta duniani kukifanya, ama niseme anafahamu your destiny, inawezekana baadhi ya watu ambao tunawafahamu their failures, ndivyo lilivyokuwa kusudio la Mungu. Kuna watu wanasema ili awe fundisho kwa watu wengine, kwa mfano, ili waweze kujifunza. Kwa hiyo question yangu kwamba inawezekana kweli kwamba Mungu anaweza kama kuleta kufeli kwako ikawa ndio kusudio la wewe kuletwa hapa ili wengine wajifunze. Amen.
Amen, amen. Mungu hajatuleta hapa duniani. Hakuna maandiko yanayosema Mungu ametuleta kwa kusudi kamili hapa duniani. Na kusudi alilotuletea ni kwa ajili ya kingdom yake. Hakutuleta kwa ajili ya kufanya kwa ajili ya kingdom ya shetani. Kwa hiyo ametuleta kwa ajili ya kingdom yake. Lakini ninachotaka kukuambia kuwa hakuna mahali ambapo imesema kwa vile Mungu alileta kwa kusudi fulani, then wewe ukiletwa hapa duniani basi ukae umeweka nne, hauendi shule, haufanyi chochote, umekaa, alafu kusudi la Mungu likatimia. Hiyo sijawahi kuona, sijawahi kusikia kuwa wewe kusudi la Mungu litatimia tu kwa sababu wewe Mungu alikuleta akakujua kabla hujawa katika tumbo la mama yako, amekujua, alafu umezaliwa hapa duniani, umeletwa hapa duniani, basi Jerry umeweka nne, kwa sababu Mungu anajua kusudi lako. Lakini sio neno la Mungu linavyosema. Neno la Mungu linasema pasipo maono watu huangamia. Maono ni nini? Na Daudi akasema alipokwisha kulitumikia kusudi la Bwana akalala. Daudi alilitumikia kusudi la Bwana. Alistruggle, akafanya hiki, akafanya hiki, akafanya hiki, akafanya hiki, mwishoni akalala. Lakini ukiniambia wewe, kwa sababu Mungu amekuleta duniani, alikuwa tayari ameshajua kusudi lake, kwa hiyo utakaa tu, kwa sababu anataka sasa ukae karibu naye ili akuonyeshe kile kitu gani alikuletea duniani. Ukae usome maandiko yake, yakupe nuru, ujue sasa Mungu kwa sababu mimi kitu alichoniletea duniani ni tofauti na cha kwako, ingaje wote tunafanya kazi katika kingdom ya Mungu, lakini kusudi la kwako wewe na kusudi langu na kusudi la mtu mwingine ni tofauti tofauti, lakini wote ni mwili, ni viungo katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo anataka sasa umkaribie ili afungue ufahamu wako, aweke akupe light ndani yako, uone lile ambalo amekukusudia uje ulifanye. Na ndio maana ni vibaya sana kucopy and paste. Unaona mtu mwingine anafanya hiki na hiki na hiki, na wewe unaenda unaanza, ngoja mimi nikafungue shule ya labda ya yatima, labda ngoja nikafanye hiki, kwa sababu umeona mwingine amefanya amefanikiwa, kumbe wala sio Mungu aliyokuletea hiyo. Lakini alitaka ukae magotini kwake, ujifunze kwake, ili akufungue ufahamu, ili kile alichokusudia ukijue na ukifanye, na ukikifanya kitakuwa na impact nzuri sana kabla kwenye society. Lakini mara nyingi sisi tunaenda kwa kuiga, unakuta tu kwa sababu ya uvivu tulionao wa kumtafuta Mungu, uvivu wa kutaka kujua Mungu anataka mimi nifanye nini. Unaona Nisani amefanya kitu fulani, na mimi naenda kufungua hicho hicho, na mimi nataka kufanya hicho hicho, kwa sababu ya uvivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Amen.
Asante sana kwa jibu zuri kabisa la mama mchungaji. Na tuendelee, angalia simu yako pale ulipo, alama ya nyota nambari 6, utabonyeza mara moja tu *6. Itakufungua line yako, utajitambulisha kwa jina la kwanza na pale ulipo, swali lako ama changizo ya dakika 2.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Nimesikia sauti ya dada Gladness kwanza, then Constantia utakuja up next. Karibu mtumishi.
Asante, asante sana mtumishi wa Mungu. Hasa kwanza nimshukuru Mama Nasuwa, amefundisha kipindi cha kwanza, amefundisha vizuri sana. Kipindi cha pili amesummarize vizuri mno. Mungu ambariki sana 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 sana, na muongezee maono zaidi. Lakini nataka pia nijazie pale, amejibu vizuri sana swali la yule dada. Nataka nijazie hapo kwamba Mungu alitufahamu toka anatuumba ni kweli. Hilo neno wala haliko mara moja, liko sehemu nyingi sana. Lakini Biblia inatuambia kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo yampasa, kama alisikiliza last week na akasikiliza tena, ya kupasa kuwa wewe kila wakati umche Mungu, umche Bwana. Iko pale kwenye Methali 1:7 nafikiri. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Haimaanishi kwamba kwa sababu alikuzaa alikujua basi wewe ukae tu free kwamba usifanye chochote. Na ingekuwa ni hivyo basi ulivyozaliwa na mama yako na baba yako, basi wangekuacha tu, ungekuwa tu bila kulishwa chakula, wewe ina maana ungekuwa na kwashakoo. Bila kupewa kuogeshwa, ina maana ungekuwa ungefananishwa labda hata mnyama sivyo, kwa sababu mnyama naye analelewa na mzazi wake. Kwa hiyo unapaswa unapokuwa, unapojitambua kwamba sasa mimi nimekuwa. Wakristo wengi wana stage kama mbili, kuna ubatizo, kuna kubarikiwa, vyovyote vile, lakini lazima alelewe. Si kwamba lazima wewe ni mtumishi, labda ni mhubiri au ni nini. Hapana, lazima ulelewe. Kwa hiyo unapofika mahali unakuwa sasa, lazima umche Bwana. Ndio maana kuna makanisa, na uzuri dunia nzima inajua kabisa kanisa ni siku ya Jumapili. Hata kama siku zingine za katikati zipo za kwenda ibadani, lakini bado Jumapili imetengwa dunia nzima. Ijumaa imetengwa kwa Muislamu, kwamba anajulikana kabisa kwamba Muislamu Ijumaa lazima aende msikitini. Kuna Wakristo wengine wana Sabato. Kwa nini wanaenda kule makanisani? Wanaenda kujifunza.
Kwa sababu hata ukisoma Biblia, wapo mahali watu walienda kujifunza kwenye chuo cha kina Musa, watu walienda kwenye vyuo. Hata mwenyewe Yesu alijifunza kwa kina Isaya, alienda akajifunza. Kwa hiyo lazima kuzaliwa hivyo haimaanishi kwamba wewe usiende kujifunza Biblia, haimaanishi kwamba usijifunze jambo lolote huku duniani. Na ndio maana pia umekuwa pelekwa chekechea, kupelekwa darasa la kwanza, sekondari na kuendelea. Kwa hiyo kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo labda ni kujibu kwa ufupi hivyo, lakini alivyojibu mama ni sawa kabisa, na Mungu awabariki kwa ajili ya Bible study. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana kwa changizo zuri kabisa hilo, mtumishi wa Mungu Dada Gladness kutoka pale Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Na kwa sababu ilikuwa ni changizo, basi nitamruhusu mama mchungaji aendelee kunywa maji kwenye glasi yake. Dada Constancia alikuwa uko next, kama uko tayari, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Ndio sauti kidogo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mnanisikia sasa?
Unasikika lakini kwa mwangwi kidogo, kwa pambeni.
Niko samahani, niko sehemu ambayo sio rafiki sana, lakini hoja mimi nataka tu mchungaji amejibu vizuri na amefundisha vizuri sana, lakini kuna vitu viwili katika Bible mimi vimenijia na naomba niulize ili nipate clarification. Pale ambapo Bible inasema kwamba hamna mtu anayeweza kuzuia purpose ya Mungu katika maisha ya binadamu. Hii ikilinganishwa kwamba na yule mwenzangu aliyosema kwamba tangia alikuwa kwenye tumbo alijua. Sasa kama alituwekea purpose, ina maana kwamba tutaenda katika ile purpose Mungu alituwekea. Hiyo anipe ufafanuzi kuhusiana na hiyo. Alafu na sehemu nyingine pia kwenye Bible inasema ni Mungu anayetupa uwezo wa kupenda, na tunapenda kadri ya mapenzi yake na kutenda kadri ya mapenzi yake anayotaka. Mimi maswali yangu ni hayo tu mawili, naomba tu kama mnaweza kuelewesha ili niweze nielewe kuhusiana na purpose ya Mungu katika maisha ya binadamu na nafasi yetu sisi ya kufanya kile alichotuitia. Alafu pia nataka niuanishe na watu wa kwenye Bible, kuna mifano ya mitume. Ngoja tuchukue mfano wa Joseph. Joseph alichukuliwa, Mungu alimpa from before, akajua dream yake, akajua anataka kuwa nani, lakini Mungu alimpitisha, na sijui kama kuna wakati, I don't know, katika, lakini baadaye tuliona kwamba vision ile aliyokuwa nayo ilikuja kutimilika, lakini ni vile Mungu alikuwa ameipanga tangia mwanzo. Alafu pia hata Yuda yule alikuja kumsaliti Yesu, kuna mahali Bible inasema kwamba hii ilifanyika
Bwana
Tunasikika kwa shida,
ili
asifiwe. Bwana asifiwe.
tunasikika kwa shida,
Yaani hatusikii vizuri, sijui usogee sehemu.
hatusikii kabisa, hatujasikia kabisa,
Nilikuwa nataka kumuuliza mama mchungaji kama ameweza kusikia maswali, kwa sababu hata mimi Constancia tunakusikia sauti, hatusikii maneno. Kama kuna tofauti unaweza kuelewa. Tunasikia sauti lakini hatusikii unachokisema.
hatusikia kabisa. Nilikuwa nafikiri Jerry ndio tafsiria.
basi labda sio nafasi yangu niulize basi.
Yeah, labda kama ukiweza da Constancia, kama ukiweza naomba uandike maswali yako turushie studio. Tutajitahidi kuyaweka hewani kabla tuiondoke kwa siku ya leo. Samahani sana.
Itakuwa sio leo, basi tena samahani sana. Basi tauliza tu wakati mwingine, Mungu akinipa nafasi.
Pole sana. Pole sana, pole sana. Naam, inatokea sometimes connections zinakuwa sio nzuri. Kama nilivyosema inawezekana pale alipo, kwa sababu siku nyingine tunamsikia da Constancia vizuri kabisa. Tuendelee. Angalia simu yako, utabonyeza alama nyota namba 6 *6, utaweza kuuliza swali ama kuchangia. Muda bado tunao. Naam, kuna swali lilikuwa limeingia studio, mama mchungaji. Linasema kwamba kuna sehemu umesema kwamba Tuwe tunasoma Biblia kupata ufunuo wetu. Sasa kumuuliza swali anasema kwamba tutatumia staili gani kuisoma hii Biblia? Alimwandika mwenyewe how do we approach reading the Bible, kwamba kuna kitabu fulani ambacho unatushauri tu tunakianzia, ama inashauriwa tu tunaanza hicho ili kuweza kupata nini ambacho tumeletwa hapa duniani kukifanya, kwa maana ufufunuo, na kuna kitu gani ambacho takiwa tukifanye kila siku wakati tunasoma Biblia. So kuna vipengele viwili hapo. Kwanza, approach gani itumiwe kusoma Biblia ili uweze kukutana na hilo. Na kuna kitabu fulani ambacho maybe una recommend kwamba bwana, soma zaidi kitabu hiki labda na hiki na hiki ili uweze kujua kusudio lako Mungu ameweza kuleta hapa duniani. Karibu.
Amen. Kuna mtu mwingine anaweza akajibu hilo?
Naam. Mwalimu ameruhusu mtu mwingine kama yuko tayari kujaribisha kuchangia hilo. Kumbuka basi laini yako ipo katika mute kwa hivi sasa. Angalia simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6, *6. Jitambulishe hapo jina la kwanza na pale ulipo, and then jaribisha kulichangia hilo swali ambalo lilikuwa limetumwa.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen. Jina la kwanza na pale ulipo, karibu.
Jina la kwanza naitwa Magdalena Chisanga, niko Texas.
Naam. Karibu.
Nilikuwa nataka nichangie kwa habari ya mama alivyosema kwa habari ya kusoma Biblia, na mkasema kwamba ni kitabu gani ambacho labda tunaweza tukaanza nacho, lakini mtu ambaye anahitaji kukua kiroho na maneno ya Mungu yaweze kukaa ndani yake, anaweza akasoma vitabu vya hasa vile vya Paulo alivyoviandika, vitamsaidia sana, au Agano la Jipya, kitabu cha Yesu kilicho kuanzia Mathayo, Luka, Yohana, Marko, aendelee kusoma hivyo, itamsaidia sana, kwa sababu hata neno la Mungu liko wazi. Daudi akasema katika ile Zaburi ya 119 mstari wa 104 anasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu, nimeapa nami nitasikiliza, kuzishika hukumu za haki yako. Bwana asifiwe. Kwa sababu unapojifunza neno la Mungu, unapolisoma likawa ndani yako, litakuongoza, litakusaidia unapokuwa kazini, unapolea watoto wako, unapokutana na watu mbalimbali, unapokuwa mnazungumza, itakusaidia. Unaweza ukajitambua kabisa kwamba hapa labda ninasengenya nini. Kwa sababu gani? Neno la Mungu linakuwa ndani yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Amen. Asante sana dada Magdalena kutoka pale Texas kwa changizo katika lile swali. Asante sana. Na tuendelee. Mtu mwingine, angalia simu yako.
Amen. Basi naamini nikiongezea hapo alivyosema mama Magdalena ni kuwa kweli kitu ambacho nataka kama mama alivyosema kuwa kwanza wewe determine, umwombe Mungu kuwa Mungu, ninataka kujua neno lako, ninataka kujua neno lako. Kwa hiyo hicho kitu kiwe ndani yako. Kwa hiyo kila unapopata muda, kama mama alivyosema, chukua Biblia na usisome Biblia kama hadithi. Unaweza ukasoma chapter chapter na chapter, lakini ukikuta neno ambalo haulielewi vizuri au neno ambalo Roho Mtakatifu anakusisitiza uendelee kusoma na kulitafakari, uendelee kulitafakari. Na unavyoendelea kuyajua maneno ya Mungu, unaendelea kuishi sawasawa na maneno ya Mungu jinsi yanavyosema, kama mama alivyosema, utaishi sawasawa na maneno ya Mungu yanavyosema. Kuwa wewe, neno la Mungu linasema usiibe, usiibe. Neno la Mungu linasema usizini, usizini. Neno la Mungu linasema usimshuhudie mwenzako uongo, usimshuhudie mwenzako uongo. Kwa hiyo utaanza kidogo kidogo kuenda na kutaka kuishi kama neno la Mungu linavyosema. Kwa hiyo Hiyo pia inakusaidia kuendelea kukukaribisha karibu na Mungu zaidi, kwa sababu unaweza ukasoma Biblia kama hadithi, ukasoma ukasoma, lakini hutaki kupractice jinsi neno la Mungu linavyosema, na haitakusaidia kitu chochote. Kuwa jitahidi kuwa, maana neno la Mungu linasema chini kwenye Galatia inasema kinacho sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Sisi ni mawakili. Kama mawakili wa siri za Mungu ni kuwa kama sisi mawakili ni tunampresent Mungu. Kwa hiyo kama tunampresent Mungu, tunatakiwa tufanye yale Mungu anayotaka tufanye. Kama ni katika maeneo yetu ya kazi, kama ni katika familia zetu, tunajua kumpiga mke wako sio kitu Mungu anataka, au kufanyaje au chochote kile ambacho unajua katika maisha yako ya kawaida sio kitu kizuri, Biblia inakataa, unaamua kuto kukifanya kile kitu. Vile vitu vyote vinaendelea kukupa nuru, vile vitu vyote, kwa sababu tunapokuwa mawakili wazuri wa neno la Mungu, tunapoishi sawasawa na neno la Mungu, tunaendelea kupata nuru ndani yetu, tunaendelea kupata mwanga ndani yetu, tunaendelea kiu kinaendelea kuja ndani yetu cha kufanya yale mapenzi ya Mungu. Unashangaa ndani yako kuna funguka. Nilikuwa sitamani kufanya kitu hiki, lakini sasa hivi natamani kufanya hiki kitu. Nilikuwa sitamani kwenda shule kujiendeleza, lakini unashangaa sasa hivi kiu imekuja ya kutaka kujiendeleza, kusoma zaidi. Umeona? Kwa hiyo vyote vile vinatokana na nini? Na jinsi ulivyoishi kama neno la Mungu linavyosema. Na kama hulisomi hilo neno la Mungu, huwezi kuishi kama neno la Mungu linavyosema. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana kwa jibu zuri kabisa hilo wa mchungaji. Na imani kwamba yule muuliza swali ambaye alileta studio, tutakuwa tupo pamoja. Naam, tuendelee. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6 atakutoka katika mute. Jina la kwanza pale ulipo, swali ama changizo ndani ya dakika 2. Tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu mchungaji.
Amen. Labda nami niweke changizo hapo ambako amezungumza mtumishi wa Mungu Mama Magdalena Chisanga. Tunashauri kwamba unapoanza kusoma Biblia, anza kusoma vitabu vya Injili kama Mama Chisanga alivyosema, kwa sababu pale ndio unamuelewa Yesu vizuri unaposoma vitabu vya Injili na unaelewa nini exactly anataka tufanye na jinsi ya kufanya. Na ndio pale tunapokuja ukilisoma neno la Mungu sasa, alafu ukaliapply vile Yesu anavyokuambia, ndio pale sasa unaona result. Nimekuwa nikizungumza siku za karibuni, ni kama mtu anakwenda kusomea labda udaktari, wanakufundisha kwamba mtu akiwa na shida hii unatakiwa ufanye hivi na matokeo yake yatakuwa hivi. Na kwenye kanisa au kwenye Ukristo ni hivyo. Yesu amekufundisha kwamba ukikutana na kitu hichi unatakiwa ufanye hivi, na ukifanya hivi matokeo yake ni haya. Sasa unless umesoma alafu ukafanya vile Yesu alivyokuagiza, hautaweza kuona matokeo. Kwa hiyo Injili ni kitu cha kwanza sana kusoma. Cha pili ni nyaraka ambazo pia mtumishi wa Mungu Mama Chisanga amezungumza, nyaraka za Paulo. Wataalamu wa maandiko au tunavyofundishwa kwenye vyuo vya Biblia, Paulo amekamilisha vile vitu ambavyo Yesu hakuweza kuvifanya kwa muda ule, lakini wanasema Paulo ndo alikuja kama kuchukua sehemu kubwa, kama kukamilisha mambo mengi ambayo Yesu alitaka kuyafanya. Na unaposoma nyaraka za Paulo ndio utaweza kulielewa kanisa, na hata ukikaa kwenye kanisa unaweza usiwe na ile roho ya kukimbia, leo natoka kanisa hili kwenda kanisa lingine na nini, kwa sababu unakuwa umeshalielewa kanisa vizuri. Kwa mfano, unakuta kanisa la Korintho, kanisa la Korintho ambalo Paulo aliandikia nyaraka mbili, waraka wa kwanza na waraka wa pili, lilikuwa ni kanisa ambalo lina karama nyingi, lakini pia lilikuwa lina changamoto nyingi, pamoja na mambo yote ambayo yalikuwepo, lakini lilikuwa lina changamoto. Ukisoma kanisa la Wagalatia lilikuwa lina mambo mengi mazuri, lakini pia lilikuwa lina changamoto nyingi. Ukisoma watu wa Beroya, kanisa la Beroya, Hajaandikiwa barua, lakini tunaambiwa watu wa Beroya, ambako Paulo alikwenda akahubiri. Alafu Biblia inasema watu wa Beroya wakasikiliza yale mafundisho ya Paulo, wakaambia hebu subiri kwanza, ngoja si wenyewe tukayachunguze, tuone kama unavyotuambia ndivyo yalivyo, isije ikawa unatutapeli hapa. Wakaenda wakayachunguza. Inakusaidia kujua kwamba unapofundishwa neno la Mungu pia kuna nafasi ya wewe mwenyewe kulichunguza kama ndivyo lilivyo. Sasa inakusaidia nini? Inakusaidia kwamba huwezi ukawa unakimbia kimbia labda kutoka kanisa moja kwenda jingine, ukiwa umelisoma neno la Mungu na kulielewa. Na pia inaweza itakusaidia kujua huyu mtumishi ni mtumishi wa kweli au sio wa kweli. Unaona hii? Kwa nini? Kwa sababu umelisoma neno la Mungu ukamsikiliza, alafu ukaona hili jambo analozungumza ndivyo lilivyo. Ukisoma habari labda ya mtu kama Apollo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Apollo alikuwa anahubiri sana, na ilifika mahali mpaka kanisa lilikuwa limegawanyika. Watu wanasema sisi ni wa Apollo, sisi ni wa Paulo, sisi ni wa Kefa. Lakini huyu mtu mmoja Priscilla na Akila hawakuwa mitume, walikuwa ni washirika wa kawaida. Wakamsikia Apollo anahubiri, lakini wakagundua mafundisho ya Apollo yana matatizo kidogo. Wakamuita, wakamwambia, bana, wewe tumekusikia unafundisha, lakini eneo hili na hili na hili inaonekana aliko sawa. Apollo akakubali, wakamwekea mikono, alafu akamwachia akaenda sehemu zingine. Sasa Biblia inasema akaenda Akaya. Lakini Priscilla na Akila walikuwa wanajua maandiko, ndio maana alipokuwa anahubiri Apollo, pamoja na upako aliokuwa nao, lakini waligundua kuna tatizo. Sasa usiposoma maandiko utapata wakati mgumu sana wa kuweza kujua yupi anazungumza kinachotoka kwa Mungu, yupi anatumika kama wakala wa shetani. Yaani utapata wakati mgumu sana. Na ndio unaona sasa mtu, hata nilikuwa naongea na rafiki yangu Tanzania, nikamwambia hivyo siku hizi uko kanisa gani? Kwa sababu kila mwezi karibia anahama kanisa, kila mwezi anahama kanisa, unaona. Lakini ukilisoma andiko na ukamjua Paulo anavyozungumzia kuhusu makanisa, hautapata shida. Au ukasoma barua, waraka wa Yohana kwenye Ufunuo, ameandika ule Ufunuo wa Yohana, anapozungumzia yale makanisa saba, kila kanisa anazungumzia tatizo lake na kitu gani ambacho Mungu anaweza akafanya kwenye kile kanisa. Kila kanisa lilikuwa lina changamoto zake. Kwa hiyo unaposoma maandiko na unasoma nyaraka, unaweza ukajua kabisa kanisa huwa linakwendaje na changamoto za kanisa. Unaposoma Injili unamfahamu Yesu nini anataka, na ukiishi kulingana na vile Yesu anavyotaka, mambo mengine yote yanakuwa mepesi. Mungu atubariki sana. Kwa nakubaliana na Machisanga ya kwamba anza kusoma Injili, nyaraka, and then ukitoka hapo unarudi sasa kusoma kitabu cha Agano la Kale. Na Agano la Kale unaposoma unaweka mkazo mkubwa kwenye chapter 1 to chapter 15 ya kitabu cha Mwanzo. Pale ni sehemu ambayo wanataka uielewe vizuri, kwa sababu ukielewa ile sehemu ya pale, mambo mengine yote ya kutembea na Mungu yatakupa shida. Chapter 1 to chapter 15 ya kitabu cha Mwanzo. Wengine wanasoma mpaka 11, lakini mpaka 15 pale utakuwa umemuelewa Mungu na ule upendo wake mkubwa kwa mwanadamu na nini ambacho Mungu anataka kifanyike hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Asante sana baba mchungaji kwa changizo zuri kabisa hilo la swali lile la vitabu gani vya kusoma ama kuweza kujifunza navyo ili kupata kusudio lako ambalo Mungu amekuwekea hapa duniani. Asante sana. Na tumebakiza muda mfupi kabla tujafunga kwa siku ya leo. Kumbuka basi kwa kipindi hiki kwa mwaka huu tumeweza kupata baraka ya uongozi wa kanisa kuweza kuongeza dakika chache katika kipindi. Kwa wale ambao labda mlikuwa mnafahamu huwa tunamaliza dakika 23 zilizopita, basi kumbe tuna dakika 6 nyingine ambazo tunaweza tukamalizia kipindi. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6, tuweze kuwekana pamoja. Somo zuri kabisa hili, sio vizuri kuondoka na chochote. Itakuwa ni jambo la aibu kwa kweli ukiweza kuondoka bila kupata chochote ama kuondoka na swali ama dukuduku la aina yoyote katika somo hili. Alama nyota nambari 6, star 6, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu Marita.
Amen. Amen, Jerry, asante. Asante kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, mama wetu Asua. Mungu akubariki kwa masomo ambayo umelete Yale ambayo nimefurahia siku ya leo kwa ajili ya ule msichana, sijui ni msichana ama ni mama ambaye aliulizwa maswali mazuri na mama Kisanga akajibu vitabu ile ambayo mtu anaweza kusoma na akaelewa, na ile ambayo inaweza kushukuru. Asante katika Pastor Nasuwa, umeeleza vizuri jinsi ambayo tunapoanza kusoma vitabu hivyo na tukaelewa tukaziweka katika kichwa. Hata mimi sikuwa najua, nilikuwa na jambo kutoka kitabu hiki naenda kwa hiki, natoka kwa hii naenda kwa hii. Sasa hapo sikukuwa na mwelekeo, lakini nashukuru, nimeshukuru kabisa sana kwa ajili ya watumishi wa Mungu, jinsi ambayo tunapokaa katika Bible study inatufundisha mambo mengi ile ambayo tulikuwa tunajua unajua. Asante kwa ajili ya vitabu ambavyo mmepeana, ile Mwanzo na hii vitabu ya Agano Jipya, namna tutasimama katika kusoma. Hata mimi roho yangu imesema nitaanza tu mmoja mahali Yesu alizaliwa, niende moja kwa moja ndio nijue nielewe vitabu hii nibebe katika kichwa changu. Asanteni, Mungu awabariki. Yangu ni shukrani tu ambaye ninarudisha. Asante.
Amen. Asante sana Mama Rita kwa changizo zuri kabisa hilo. Mungu endelee kubariki. Naam. Angalia simu yako na sekunde kama 150 zimebaki kwa siku ya leo. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6. Na kuona unajaribisha kuida Constancia, tujaribishe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Sasa kidogo iko beta.
Themanini sana, themanini sana. Nilikuwa sehemu ambayo mazingira kidogo yalikuwa yamenibana, lakini nafikiri labda katika masuala mengine yaliyoulizwa labda mtakuwa yatakuwa yameelezewa, kwa sababu simu ilinitoa kabisa.
Amen.
Ila mimi nilikuwa tu naomba yani kama nitapata ufafanuzi kidogo kuhusiana na pale Bible inaposema purpose ya Mungu haitapingwa na binadamu. Alafu kuna sehemu pia inasema Mungu ndio anatupa willing and the ability to act according to his own will. Sasa kama ndivyo basi, ndio naelewa kwamba kuna tunatakiwa kuwa na clear vision na tufanye kazi nani towards that clear nani hiyo vision tulionayo. Lakini sasa kama ndivyo hilo, kama Mungu ameniwekea kusudi tangia mwanzoni, na ukiangalia katika Bible yote kuna watu ambao yani, chukua mfano wa Joseph. Joseph Mungu alimpa dream kwamba atakuwa nani, lakini katika ile dream alikwenda na ile alikwenda mpaka baadaye ile dream ikaja ikatokea kama ilivyokuwa. Lakini hapa katikati alipitia mambo mengi sana, lakini Mungu alikuja kufanya ile dream yake ikapita. Alafu hata ukiangalia yule aliyokuja Yuda Iskarioti. Yuda Iskarioti na mwenyewe alinani, lakini baadaye kuna maandiko, kuna mahali kwenye maandiko inasema ila yule mmoja ambaye alimsaliti Yesu, ili maandiko yaweze kutimika kama Mungu alivyokusudia. Sasa kama ndivyo basi, kama Mungu amenikusudia kwamba nitakuwa fulani, je, hiyo itapingana na mimi yani ile kama nisipoifanyia kazi kama mnavyo nani, kama mafundisho yanavyosema sehemu nyingine, je, Mungu hataweza Mungu si anaweza kufanya tu hata kama mimi mwenyewe sikuchukua ile pati yangu. I'm sorry, sijui kama nimeeleweka, sijui kama nimeweza kujieleza vizuri ili mkaelewa swali langu.
Amen, amen.
Amen, amen.
Labda
Yeah, nafikiri mwalimu amekupata, endelea.
hapo nimekupata kidogo. Labda ni ongelee kuhusu mfano uliotoa wa Joseph. Labda nimekuelewa jinsi unavyosema kuwa Joseph alikuwa ameshakusudiwa, maono yake aliyoyaona mwanzoni yalikuja yakatimia mwishoni, Mungu pamoja na kote alikopita. Lakini nitake kukuambia, ukisoma Biblia unaona Joseph tangu alipoonyeshwa yale maono, Joseph alipotembea na Mungu, Mpaka alipokuwa kule Misri. Josefu alikuwa anatembea na Mungu. Josefu alikuwa hajamwacha Mungu hata alipokuwa kule ugenini. Na ndiyo maana wakati yule mke wa Farao alikuwa anataka alale naye, Josefu alisema nifanye kitendo hiki nimkose Mungu wangu. Kwa hiyo Josefu alikuwa bado na Mungu, na ndio maana nasema katika kama ni sasa hivi nasema kile kitu Mungu alichokukusudia akakuleta chini ya jua kitatimia tu kama na wewe utakuwa sambamba na utakuwa unatembea sawasawa na Mungu. Ukiwa unatembea sawasawa na Mungu, Mungu atakuwa anakuonyesha kitu gani cha kufanya, hatua gani ya kuchukua, na kitu mpaka uje ukafikia ile destiny yako aliyokukusudia. Kwa hiyo kama umetoa mfano wa Joseph, Joseph tunaona kuwa hakumwacha Mungu. Joseph aliendelea kuwa mwaminifu kwa Mungu. Lakini leo hii pamoja na kuwa wewe Mungu amekukusudia mambo makubwa ufanye kabla hujaondoka chini ya jua, lakini humchi Mungu, hutembei kama Mungu anavyotaka. Giza ndio lipo, huna unachokiona. Kwa hiyo hata lile lile alilolikusudia Mungu haliwezi kutimia. Lakini kama unatembea sawasawa na Mungu, unamcha Mungu, kama maisha yako yanamreflect Yesu, karakta zako zinamreflect Yesu, haiwezekani lile kusudi la Mungu lisitimie kwenye maisha yako. Lazima uunderstand. Kuna uongo mwingine tunaambiana ni uongo ambao haupo hata kwenye Biblia. Ni uongo wa kufarijiana ambao haupo hata kwenye Biblia. Kuwa kama unatembea sawa na Mungu, Mungu atakupa kile alichokukusudia kukupa. Lakini kama wewe huendi sawa sawa na Mungu, usitegemee Mungu ufikie yale ambayo Mungu ameplani kwenye maisha yako. Na ndio maana kuna ile free will kuwa wewe umeamua. Ndio maana ninasema advancement yoyote ni intentional, sio tu haija automatic. Joseph alipokuwa anatembea aliintendi kutembea na Mungu, haikuja tu automatically maisha ya Joseph. Wewe kama ni wewe umetupwa kwenye shimo na ndugu zako, umekataliwa tayari, umetoka umeenda kuuzwa utumwani, umeenda kule, umeishi maisha ya utumwa kule. Mwingine angeshamsaliti Mungu. Hatujui kama ni wewe labda ungemsaliti, angeamua kulala na mke wa Farao. Lakini Joseph alikuwa na hofu ya Mungu ndani. Alikuwa anamjua Mungu wake, alitembea na Mungu wake mpaka mwisho na zile ndoto zake zikatimia. Lakini leo wewe hutembei na Mungu wako, unaishi maisha ambayo hampendezi Mungu, alafu ufikirie kile kitu Mungu kizuri alichokusudia kwenye maisha yako kitatimia. Utazikwa chini na yale maono yako yatazikwa vile vile. Na hakuna uongo, tusisike tukadanganyana, ni huo ni uongo. Biblia iko clear, black and white, iko clear.
Amen. Amen. Asante sana, asante sana mtumishi Mungu Mama Esther Nasuwa kwa jibu zuri kabisa hilo. Labda nirudi kwa muuliza swali la Constanciana, tupo pamoja.
Ninashukuru sana kwa maelezo mazuri sana ya mama mchungaji, lakini wakati huo huo nasikia Roho wa Mungu ananikumbusha kuhusiana na Jona yule aliyokuwa ametumwa Ninive kwenda kuwaambia kuhusiana na uokovu wa Mungu, lakini akaenda kinyume. Lakini Mungu akafanya situation na akahakikisha kwamba ameenda kufanya ile purpose alikuwa amemuitia. Je, katika hilo mama mchungaji, je, hebu nieleze kuhusiana huyo mfano wa Jona hapo inakuwaje?
Kwenye mfano wa Jona ninaweza nikasema hata sisi unakuta watu wengi wanakuja kumrudia Mungu baada ya kipigo. Saa nyingine mtu ameenda ameugua ndio anamrudia Mungu. Saa ingine alikuwa yuko vizuri anapoteza kila kitu ndio kuna watu wanarudishwa, wanageuka na kutubu baada ya kuchapwa na Mungu. Wapo watu kama hao, ipo.
Tumeshaona sana kuwa mtu anaenda, lakini Mungu anataka huyu mtu afanye lile kusudi langu, lakini anaenda tu, anaenda tu, anaenda, anaenda, anaenda kwa njia zake. Mungu anaweza akamletea ugonjwa, Mungu anaweza akaleta. Kuna watu wa baada ya kupata matatizo ndio wanamgeukia Mungu na wanakuja wanafanya mambo makubwa baada ya kutoka katika kile kipigo Mungu alichoruhusu. Na unakuta tu Mungu anaacha shetani amshughulikie. Akiacha shetani amshughulikie, alafu anageuka, anamgeukia Mungu, na Mungu anaendelea kumtumia kuombea. Tumeshaona watu wa aina hii. Na kama Joseph, huyo Yona alikimbia uso wa Mungu, Mungu akamkamata, akamrudisha na akafanya kile kitu Mungu ambacho anataka afanye. Mimi ndio naweza nikasema nimeshaona watu wanapita kwenye magonjwa ndio wanamgeukia Mungu, wanapata hali ambayo sio nzuri wanamgeukia Mungu. Watu wako, sio lazima wote, lakini wako.
Amen. Amen. Asante sana, asante sana mama mchungaji kwa jibu zuri kabisa hilo. Naweza nikasema kwamba kuna mambo mawili mazuri kabisa kwa siku hii. Cha kwanza, tutaona kwamba basi maswali yapo ya kutosha ambayo yanatuweka vizuri kabisa kukumbuka kwamba Alhamisi ijayo ni ile wiki yetu ya kipindi cha maswali mwanzo mwisho dakika 90. Kwa hiyo kama kuna mtu bado ana swali la nyongeza katika topiki hii ama katika topiki zijazo, tafadhali tunaomba uiweke, uiandike somewhere ili Alhamisi ijayo tuweze kupata muda mzuri kabisa wa kuweza kujaza zile dakika 90 za maswali na majibu. Cha pili ni kushukuru sana sana mtumishi wa Mungu Mama Esther Nasuwa kwa kuweza kuwa pamoja nasi katika majuma yote mawili haya ya somo hili kubwa zuri kabisa na ambalo limetuseta vizuri kabisa kwa mwaka huu katika yale ambayo tunatakiwa kuyafahamu kiroho kwa mwaka huu wa 2021. Tunakushukuru sana sana katika hilo. Na kabla tujatawanyika kwa siku ya leo, basi kama iko katika nafasi nzuri ya kuzungumza, ninaomba nikukaribishe tena mchungaji kiongozi wa kanisa Umoja, Pastor Absalom Nasuwa, ili uweze kutuarisha kipindi kwa siku ya leo. Karibu mchungaji.
Asante sana Brother Jerry. Kwa mara nyingine tena nimshukuru Mungu kwa ajili ya dawati zima la Bible Study, kwa jinsi ambavyo mmeweza kutuandalia fundisho hili kwa wiki mbili sasa, na kwa kweli tumebarikiwa. Na nimshukuru sana sana mtumishi wa Mungu, mke wangu mama mchungaji, kwa jinsi ambavyo ameweza kulifundisha somo hili kwa kina na pia kujibu maswali mengi ambayo yamejitokeza. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen. Basi Mungu, amen.
Amen, amen, amen.
Asante sana. Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini zimepitiwa na kuhakikishwa, awalinde, awatunze, awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Sana sana baba mchungaji, kuna saha na kuweza kutuarisha kipindi kwa siku ya leo. Basi kwa niaba ya dawati zima la Umoja Bible Study tunapenda kuwashukuru wote ambao tulikuwa pamoja siku ya leo. Niseme nikianza na mke wangu Nisan kwa kutufungulia maswali kwa siku ya leo. Mtumishi wa Mungu dada Gladys Msemo kutoka pale Mwanga Kilimanjaro kwa changizo, pamoja na dada Constancia. Tumeona jinsi gani alivyokuwa mpiganaji, laini ilimsumbua, ilikuwa ni shetani, akampiga, akarudi, akaleta swali lake, na uhakika yako mengine mengi tu yanakuja next week. Dada mtumishi wa Mungu Mama Magdalena Chisanga kutoka pale Texas kwa kuchangia lile swali la vitabu gani vya kusoma. Baba mchungaji tulipata nafasi ya kuweza kuwa naye kwa siku ya leo tena katika changizo, tunakushukuru sana katika hilo. Yupo mtumishi mwingine ambaye amebanwa kazini, basi alisema kwamba alituma comment kama barikiwa sana na lile swali la kwanza, tumekupokea kwa kushukuru sana. Mama Rita ulipata nafasi ya kuchangia vivyo kwa siku ya leo, tunakushukuru vile vile, na wengine wote ambao mlikuwa mmejaribisha kutuletea maswali. Kumbuka basi, kama kupata nafasi kusikia swali lako siku ya leo, wiki ijayo muda na wakati kama huu tutakuwa tuna kipindi ambacho ni maalum kabisa cha maswali na majibu mwanzo mwisho. Basi tunatakia wote amani ya Bwana, tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Kumbuka prayer line itakuwa hewani saa 12 asubuhi kwa saa za pale Texas.
Bible Study itarudi tena Alhamisi kama kawaida saa 1 mpaka saa 2. Kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati la Umoja Bible Study, dada Prisca Mungai-Mshana, Hilda Byabato-Curry pamoja na brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkony. Tunatakia amani ya Bwana, tukutane tena katika vipindi vijavyo. Amen.
Amen, amen.
Amen. Amen.